Sio utaratibu mzuri wa matumizi ya fedha. Lazima tuambizane ukweli. Hatuwezi kutumia fedha kwa kiwango hiki tena kwa miezi mitatu tu. Leo tarehe 20 na ngapi? 27. Miezi mitatu kutoka March, April, June hizi. April, May hizi. Kwa hiyo mkaguzi mkuu, msaidizi na wafuatao hawa watabaki pembeni mpaka uchunguzi unapokamilika, alafu tutapata majibu. Kama uhusika huu ni sahihi nitaambiwa, na nikigundua kama ni sahihi nitarudi, lakini kama sio sahihi hatua nyingine zitaendelea. Christopher Mkupama, Judicate Urasa, Afia Ndyamukama, Tobesi Matiku, Dennis Kanza, Alike Mwakitekele, Fredrick Mushi, Tumaini Mwakangale Mwakalange pamoja na Ildefonse Cyprian Masud ambaye alilipa milioni 117 71 na laki mbili wakishirikiana na chifu wake ambaye ni Mkupama. Mkurugenzi mkuu, hili na kukabidhi. Nahitaji uchunguzi wa haraka. Matumizi ya mafungu mbalimbali, fedha zinazohama hapa kwenda kwenye hazina ndogo zina shida kubwa. Lakini hizi vocha hizi honoraria namna zinavyolipwa na regulations zetu ndani ya wizara zikoje? Na je, malipo haya tutalipa kwa utaratibu huu kwa muda gani? Kama siku moja inaweza kutoka milioni 400, siku mbili, wiki, mwezi, tutabaki na fedha kujenga zahanati kweli? Hatuwezi. Kwa mkurugenzi mkuu, fanya uchunguzi wa kina hii haya malipo mbalimbali ya fedha ndani ya wizara hii, na hasa kwa kati na pati. Vitengo vinaitwa kati na pati, vinaonekana hivi vinatoka sana fedha. Yaani hivi ni huko kwa pati na kati. Sasa kwa sababu kamanda wewe upo, ukiona huko mambo yanaenda, wewe beba kabisa. Tarehe 31 mwezi wa 3. Makidosa tumeanza kuziona mwezi wa 3. Tarehe 31 mwezi wa 3 kupitia vocha 2430 ililipa shilingi milioni 251 kama malipo ya kazi maalum. Haijaelezwa ni kazi gani. Milioni 251 na laki tatu zimelipwa kwa ajili ya kazi maalum. Sasa waliofanya kazi wenyewe hawaonekani. Hebu tuangalie kwa siku, wewe una kazi maalum ya kujilipa posho milioni 251 na laki tatu ni ipi? Kwa hali ya kawaida, nyie wote ni watumishi wa umma. Hizo kazi zenu mlizopewa za kusimamia, kuandika, peleka huko, kwenda kukagua mahali humu ndani ya wizara, lakini unajipa milioni 251 kwa kazi maalum. Labda makatibu wakuu mtatusaidia kutuambia kazi gani wenzetu mlizonazo za kujilipa milioni 251 kwa siku hii moja. Hiyo ni moja. Tarehe 31 hiyo hiyo kupitia vocha 2433 mlijilipa milioni 198 na laki nane. Kuna kitu kinaitwa honoraria. Kwa hiyo tarehe 31 kama ndio honoraria mlijilipa milioni 198 na laki nane, na hii kazi maalum ambayo tujui ni ipi, milioni 251. Hebu zijumlishe hizo shilingi ngapi? Siku moja zidisha mara siku mnazokaa hapa. Tarehe 3 yake sasa zimetumika milioni 146 na laki tano kwa ajili ya kuandika mpango wa kazi wa manunuzi. Yaani nyie mmekaa mnasema tunataka kuandika mpango kazi wa manunuzi, mnajilipa milioni 146.
Sehemu ya kazi yenu. Ni sehemu ya kazi yenu au sio sehemu ya kazi yenu kuandika mpango wa manunuzi ya kazi? Na kama sio kazi yenu, nani aliwaletea kazi hiyo hapa kufanya kazi hiyo kama nyie sio wahusika wa hilo jambo? Kwa nini asingepeleka TAMISEMI huko? Kwa nini asingepeleka mambo ya ndani huko? Nani alileta hapa? Sasa maswali haya mjiulize wenyewe. Lakini kama ni jukumu lenu kuandika mpango, kuandika tu mpango wa manunuzi, halafu unajilipa posho milioni 146,500,000. Tutafika? Kuna orodha ya waliolipwa watu 125. Yaani kazi ilikuwa inaandikwa na watu 125. Na majina yapo hapa. Haya. Orodha ndefu kabisa. Tena sio majina vifupi fupi, sio wakina nani hawa. Kuna GDD, EFD, IAU, AHRMD, FISMD. Hakuna majina, ni hivyo vidudedude tu. Na mimi hapa ningeandikwa hapa WM, si ndio? Ndio maana yake, si vyeo? Hivi si vyeo? Kwa nini usiandike jina la mlipwaji? Nini imekuogopesha wewe kuandika jina la mpokeaji fedha ukaandika cheo tu na ukathibitisha malipo? Kwa nini? Tarehe 3 mwezi wa 5 zimetumika milioni 171,200,000 kuandaa nyaraka za bunge. Kwani yes, wakati wa kwenda bungeni umefika, kwa nini msimwandalie waziri nyaraka? Kwa hiyo kuandaa taarifa ya kumpa waziri aende akasome, mmelipana milioni 171,200,000. Tarehe 30 mwezi wa 4 zililipwa milioni 43,900,000 kwa ajili ya kuandaa tu mpango wa kuhifadhi mazingira. Yaani mko ofisini mnaandaa mpango wa kuhifadhi mazingira, mnajilipa milioni 43. Lakini siku hiyo hiyo ikalipwa milioni 14,400,000 kwa ajili ya siku ya wanawake. Kwa hiyo ikitokea siku ya vijana, siku ya wanawake, siku ya wazee, na huku mnajilipa. Tuna sherehe ngapi? Je, watumishi wote wanakwenda kwenye sherehe zile, tukiamua kuwalipa, tutajenga zahanati sisi? Tutajenga vituo vya afya? Lakini siku hiyo hiyo tarehe 30 mwezi wa 4 tulipa tena milioni 43 na kufanya jumla milioni 101,800,000 siku moja tu. Pango namba 4 hapa. Kulikuwa na malipo hapa ya haya ni yale malipo ya milioni 155. Kuna mtu ana cheo cha AIAG/TA amejilipa maeneo mawili. Eneo la kwanza, posho ya maandalizi ya kazi na ufuatiliaji wa nyaraka. Lakini pia akajilipa kwenye eneo jingine la posho ya viongozi kwa ajili ya kupitia taarifa. Yaani unaandaa mwenyewe unajilipa, unakuja kupitia taarifa hiyo unajilipa. Haiwezekani. Huu sio utaratibu. Sio utaratibu kabisa. Halafu posho nyingine zililipwa kwa ajili ya kuchambua miongozo ya kazi, kufanya uchambuzi wa nyaraka, unajilipa posho milioni 155. Kazi nyingine, kazi ya kuratibu zoezi la ukaguzi, kuratibu zoezi la ukaguzi, unajilipa na posho. Kazi nyingine, uandishi wa taarifa ya ukaguzi. Yaani hii kazi ya ukaguzi hii imelipa posho kwenye maeneo manne. Kazi ya kwanza kuipitia, ya pili kufuatilia, la tatu kuchambua mwongozo, kazi ya nne uratibu wa zoezi la ukaguzi na uandishi. Kila item imelipa posho. Haiwezekani. Huu utaratibu wa wapi? Hebu wenzangu Wizara ya Fedha, utaratibu wa wapi huu? Mnazidi kutupunguzia imani ya kwamba kama kweli fedha tunayokusanya kule chini inakuja hapa inatunzwa.